Naam, karibu tena tuendelee kufahamishana yanayoendelea huko katika mitandao ya kijamii. Msanii Diamond Platnumz ameweza kumtaka radhi mpenzi wake huyo Zuchu kuweza kumuomba amsamehe kwa vimbweka na vituko ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia. Tunafahamu kwamba Zuchu amekuwa akiugulia maumivu kila kukicha kuweza kumuona mpenzi wake huyo Diamond Platnumz akiwa anamfanyia vituko na vimbweka, kuweza kumchiti na wanawake wengine, na Zuchu amekuwa akivumilia kwelikweli yale yote ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia. Sasa hatimaye Zuchu aliweza kumwaga machozi kuweza kumshutumu Diamond Platnumz haujali moyo wake kuweza kumuumiza na hatimaye akawa ameweza kukata mawasiliano na Diamond Platnumz takriban ya wiki sasa. Zuchu ameweza kukata mawasiliano, pokei simu za Diamond Platnumz wala kujibu meseji, kitu ambacho kimempelekea Diamond Platnumz kuweza kufunga safari kuweza kumfuata Zuchu nyumbani kwake huko Masaki kwa ajili ya kuweza kumuomba msamaha, na ametumia njia mbalimbali kwa ajili ya kuweza kumbembeleza Zuchu. Tunafahamu kwamba siku ya jana aliweza kumzawadia gari, lakini bado Zuchu amekuwa yuko kimya, hataki chochote kutoka kwa Diamond Platnumz kutokana na yale ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia yanamuumiza sana moyo wake. Diamond Platnumz kuweza kumchiti Zuchu mara kwa mara na kuweza kuachana na Zuchu kila kukicha, kitu ambacho kimepelekea Zuchu kwa sasa kuweza kukata tamaa na kuamua kuweza kuishi maisha yake mwenyewe. Diamond Platnumz aliweza kushare posti huko katika mtandao wa kijamii akiwa analalamika kwamba waungwana, mumuombee jamani kwa Zuchu, kwa sababu mpaka sasa haelewi cha kufanya kutokana na yale ambayo Zuchu ameweza kumfanyia Diamond Platnumz, kuweza kumpiga bloku na kutaka mawasiliano na msanii huyo Diamond Platnumz. Zuchu ameamua kuweza kumove on kutokana na matendo machafu ya msanii Diamond Platnumz. Kila kukicha amekuwa akimuumiza mtoto huyu wa Khadija Kopa official Zuchu. Kuchoka sasa, amechoka kwelikweli na ameshindwa kuvumilia na hatimaye ameweza kubwaga manyanga kuamua kuweza kubaki mwenyewe, kuweza kuchoka mapenzi ya uongo, mapenzi feki. Zuchu ameweza kuchoka kwelikweli, kila siku anapewa promise kwamba atavishwa pete, atafunga ndoa na Diamond Platnumz, lakini haoni chochote, haoni lolote, bali anaendelea kupata maumivu ambayo kila siku yamekuwa yakimuumiza moyo wake mtoto huyu wa Khadija Kopa. So bwana Diamond Platnumz anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba anamrudisha tena Zuchu kutokana na sitofahamu ambayo imeweza kutokea kati yao hawa wawili, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuweza kukata mawasiliano, Diamond Platnumz kutoka kuwasiliana na Zuchu mpaka sasa, na inasemekana kwamba Zuchu huenda akawa ameweza kumpiga block, choshwa na vituko na vimbweka vya msanii huyo Diamond Platnumz kuweza kumchiti mara kwa mara, kuweza kumuumiza moyo wake. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kujuza kuhusiana na habari kubwa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kuachana, na Diamond Platnumz ameendelea kuhakikisha kwamba anapambana kulirudisha penzi lake kama mwanzo, na anatumia kila njia kwa ajili ya kuweza kumrudisha mpenzi wake huyo Zuchu. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi tuko hapa kila siku, hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.